Shukran jazila, ni furaha iliyoje kuungana nawe usiku huu. Karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Meresha Witi. Tuanze na masuala ya elimu. Sintofahamu inazingira sekta ya elimu huku vyama vya walimu vya KNUT na KUPPET katika sehemu kadhaa za nchi vimewaagiza wanachama wao wasiende shuleni kufuatia mgomo wao waliopanga Jumatatu tarehe 26, kwani baadhi ya mahitaji yao hayajashughulikiwa wakati wa majadiliano na mwajiri wao TSC jana. Wanafunzi wanatarajiwa kurejea shuleni kuanzia muhula wa tatu siku ya Jumatatu.
Solidarity forever.
Wakiongozwa na katibu wa tawi la KNUT jijini Nakuru, Duncan Macharia, amewaagiza walimu kutorudi shuleni hadi mkataba wao wa pamoja wa majadiliano wa mwaka 2021 hadi 2025 utekelezwe kikamilifu.
We are not going back to school on 26th of August 2024, that is on Monday. Yes. So our clarion call on Nakuru is that no CBA, no school. No CBA, no school.
Mwalimu yoyote wa Nakuru ama Kenya, usitembee kwa style ambayo inajaribu kuonyesha ni kama unapanga ama una nia ya kukaribia shule.
I want to call upon all the teachers of Kenya, of Nakuru County, to come out in large numbers. Yes. That is on 26th.
Vyama hivi vinaitaka tume ya kuwaajiri walimu TSC kushughulikia madai yao mengine ikiwa ni pamoja na kuwapa mikataba ya kudumu walimu wa sekondari msingi.
We are telling the government enough is enough.
There is no reporting back to school. Our teachers should stay at home and our parents should keep their children at home.
Haya yanajiri baada ya mkurugenzi mkuu wa TSC Nancy Macharia kuomba walimu kurudi shuleni siku ya Jumatatu.
We are therefore beseeching all our esteemed teachers to report to schools on Monday for the start of the third term, now that the government has released funds for the implementation of the second phase of the 2021-2025 CBA and addressed all the issues.
Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Afisa mmoja wa polisi pamoja na mshukiwa mwingine wamekamatwa mjini Molo, kaunti ya Nakuru, walipokuwa kwenye harakati ya